Unatazama Tumbo Joto, taarifa za TV47, makala ya Ijumaa. Mimi naitwa Ahmed Bahajj. Hivi sasa nakuregesha moja kwa moja upande wa pili, mwenzangu Mwanaisha Chidzuga yupo tayari na yupo kazi. Mwanaisha, basi kwako hilo.
Jamani, Bahajj hukumbakisha huyo Hulk. Umetoa story kambe uko mtaani pale Old Town. Kamila mbaya huyo, Kamila jamani. Sikuwezi. Mtazamaji, basi ndio raha katika taarifa zetu za TV47 kila siku ya Ijumaa. Lakini vile vile iko sehemu ya mambo serious, mambo ambayo yanakuhusu wewe na mimi, masuala ya semi za viongozi. Wiki hii na wiki jana mmesikia viongozi wakitoa cheche kali bila kujali au kuheshimu afisi ambazo wanashikilia. Studioni niko nao wageni wangu moja kwa moja, kwanza washiriki wenza kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya hapa jijini Nairobi. Karibuni katika studio zetu. Na vile vile niko Daktari Harun Hassan samahani, mtaalamu wa masuala ya uongozi na siasa. Karibu katika studio zetu. Na vile vile Michael Idambo, wakili na mchanganuzi wa masuala ya siasa.
Asante.
Karibuni katika studio zetu. Moja kwa moja nitaanza na Daktari Harun. Semi za Waziri Moses Kuria, kiburi, jeuri, arrogance, maoni yako ni yapi?
Mwanaisha, asante sana, na pia viongozi wetu wa kesho, asanteni sana kwa kufika. Kenya ina maajabu mingi, si Uingereza ama hiyo Bahajj anasema kwa footballer ambaye vitu zimetendekea huko.
Naam.
Kila siku tunasikia vitu ambaye hazieleweki. Lakini ukiangalia mtamishi wa, yani vile viongozi wanatamka vitu fulani si kisirikali.
Naam.
Kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, hata uwe waziri, wewe ni civil servant, si wale wa zamani kama wanasiasa.
Naam.
Na wewe ni waziri fulani, idara fulani, na kazi yako ni kuangalia mambo ya policy, supervision ya hiyo idara yako.
Naam.
Lakini uamuke uropokee kitu ambaye inadhuru wa Kenya ama kitu ambaye inaleta issue, maneno ya diplomasia, ni ukosefu wa ama kuelewa kazi ambaye umepewa.
Wa Kenya. Ukosefu wa nidhamu.
Wacha tusiseme nidhamu, ni ukosefu wa kujua kazi ambaye ile ulipewa. Kama hujui kazi yako, saa zingine unaingia mahali ambaye unaingia mahali ambaye itakuwa upotevu wa, ama ukosefu wa nidhamu.
Wa nidhamu.
Lakini umuhimu ni, ya muhimu kwamba ni serikali ambaye sisi tulikuwa tunajua zamani, ni serikali ambaye kiongozi akiongea anapeana
Naam. Matamshi,
matamshi ambaye inapatia Wakenya matumaini, ama wanatoa mtamshi ambaye inaonyesha ni nini ambaye waliwafanyia Wakenya, ama decisions ambaye zile hiyo idara fulani imefika.
matumaini. Naam. Inafanya. Naam.
Sijui kwa nini Rais William Ruto hataki kutuambia nani ndio akuwe kiongozi wa ama
Wa serikali, government spokesperson, msemaji wa serikali.
government spokesperson, msemaji wa serikali, kwa vile hiyo ingetusaidia kuambia kina Waziri Moses Kuria kwamba kuna vitu nyingi hakubaliwi kuongea hadharani.
Naam. Naam. Na Michael, wakili, nikikuuliza maoni yako, semi za Moses Kuria nakwambia Wakenya wachimbe visima vya mafuta, wafanye vile wanavyotaka, lakini huo ndio uhalisia wa mambo. Yuko justified? Maana anasema Wakenya wamekuwa kidanganywa kwa muda. Kwa hivyo yeye alikuwa yuwaambia ukweli parwanja vile hali ilivyo.
Asante Mwanaisha Chidzuga kwa kuwa nami leo kwa hii show. Kwanza ningesema kwanza hayo maneno ni ya kughadhabisha, kwa sababu wakati tuliunda katiba yetu tuliweka viongozi kama wale representation ya wananchi. Kwa hivyo kila ambacho kiongozi anasema ni kila ambacho mwananchi anakisema. Kwa hivyo tukiona maneno yanavyorushwa na Moses Kuria bila kujali hata kuna vijana wa kesho ambao wanamsikiza, ni tukio la kughadhabisha. Na jambo kubwa ambalo mimi nina wasiwasi nao ni kwamba hakuna mtu anayechukua hatua kwa hawa viongozi wetu. Hata rais hajatamka neno kusema watu waache haya maneno, kwa sababu unampata hata Vice President Gachagua na Kuria wanakumbana, wamejibizana.
Naam. Wamejibizana.
Haya si mambo ambayo Wakenya wanataka kuona. Na mimi ningesema Society nzuri inaenda mbele tukiwa na amani na tukiwa na maneno yanaongelewa mazuri, kwa sababu tuna create good environment ya development. Lakini tukitusiana, kuna wale ambao labda serikali yenye iliingia hawakuichagua wataona ni kama basi hata tukienda kule tunyenyekee, hawawezi kutusikiza. So ni mambo ya kughadhabisha na si mambo ambayo tunaweza, si example nzuri kwa vijana wetu, sababu ni viongozi.
Naam. Tutakaporudi basi, maana tutakuwa na mapumziko mafupi, tutaendelea mjadala huu hasa tukizungumzia, maana historia imekuwa sio Moses Kuria peke yake kuanza kutoa matamshi yenye kuleta utata au kuonyesha baadhi ya Wakenya unyonge. Kulikuwa na matamshi maarufu ya kuwa mashareholder katika taifa hili. Je, ni Moses Kuria anafuata mfumo huo huo? And ni swala gani ama ni hatua gani inastahili kuchukuliwa kwa viongozi ambao badala ya kuleta Wakenya kwa pamoja wanatumia kila mbinu kuonyesha kwamba baadhi ya Wakenya hawastahili ama hawafaidiki katika mwongozo na matarajio ya uongozi katika taifa hili? Usiende mbali. Naam, karibu tena katika sehemu yetu ya Tumbo Joto ndani ya TV47 Weekend, tukiendelea na gumzo letu. Awali nilikuwa nimegusia kwamba kumekuwa na semi kama hizo ambazo zimetokea awali. Naibu wa Rais mwenyewe Gachagua kuna wakati alichukuliwa akisema kwamba hii Kenya ni ya shareholders. Iwapo mlijitokeza mkapiga kura kwa wingi, basi mtapata share nyingi katika nyadhifa za uongozi. Kama hamkujitokeza, basi mtalalamiki wengine wakipata na nyinyi mnakosa. Huoni kwamba semi hizo ndio zimechangia baadhi ya wanasiasa, baadhi ya viongozi katika department mbalimbali na wizara mbalimbali kuwa na nguvu ya kuweza kujipiga kifua kuonyesha kwamba hawajali maslahi ya Wakenya? Daktari.
Tukiangalia kidogo wakati yeye alikuwa amesema hivyo, ni wakati ambayo kulikuwa na mazungumzo nyingi kutoka opposition na kulikuwa na serikali wakipiganana wakati wa maandamano mingi. Na ukiangalia vizuri kwa nini alikuwa amesema, perhaps alikuwa anajibu kisiasa viongozi wa upinzani, lakini haingekuwa mzuri number 2, the deputy president, commander number 2 aseme kitu kama hiyo, kwa sababu Wakenya wanaangalia vizuri kwamba serikali ambayo imechaguliwa, kama hata wewe haukuwa umechagua serikali hiyo, ni serikali yako. Kwa nini? Demokrasia imetufunza kwamba uchague mwenye unafikiria kwamba atakuja kutumikia wewe vizuri, lakini mwenye ameshinda ndiye atakuwa babako. Na kama hiyo hakukuwa ameangalia vizuri, if he has not thought of that, alafu aseme wale ambaye hawajatuchagua hawana share yoyote, inamaanisha kidogo mtamshi hiyo si mazuri.
Sio mazuri.
Lakini
Maana maneno ya Moses Kuria jana akiwa Siaya alisema alirejelea msemo huo wa shareholder, lakini akionyesha kwamba kwa stizai ya kwamba usinitoe mimi mchanga katika jicho.
aliregelea. Ndio hiyo.
Maana alitamba akisema nyinyi pia ni shareholder ingawa mliambiwa nyinyi si ma shareholders.
I think ile shida Moses Kuria ako naye, hajui anasemanga nini wakati ambaye anatakiwa aseme nini. I'm sorry, yeye ni waziri ambaye tunategemea sahi, anafanyia sisi kazi.
Naam.
Lakini ukiangalia vizuri matamshi zake si, kuna wakati alikuwa ameongea juu ya Canada, ati wa vijana tumepanga kazi ya Canada na hiyo sio kazi yake, kuna waziri wa Foreign Affairs. Kuna wakati aliongea juu ya endeni shimbeni kisima yenu. Yani mimi nasemanga tumbo ambaye imeshiba haijui mwenye njaa.
Imeshiba haijui mwenye njaa.
Inamaanisha kwamba saa ile yeye anasema hivyo. Hebu fikiria Mkenya ambaye leo hajapata chakula ya kukula ama mtoto yake analala njaa, na yeye anasema endeni shimbeni shimba yenu. Inamaanisha kwamba kuna, yani si usirikali.
Naam.
He's still a politician.
The still a politician needs to wake up.
Yes, he needs to wake up, ajue kwamba ile kazi yeye anafanya saizi ni kazi ambaye ya wananchi, si
Is he fit?
ya siasa.
Aendelee kushikilia hiyo ofisi ama atolewe nje kidogo ajue umuhimu wa ofisi anaoshikilia?
Unajua Mwanaisha, hapo aliyemchagua Moses Kuria ni Mheshimiwa Rais His Excellency President Ruto. Kwa hivyo yeye ako na ile role ya ku make sure that hawa watu wote ambao amewatask na juhudi za kuunganisha hii nchi wanafanya jitihada ya kuhakikisha kuwa kila mtu anakuwa pamoja. Na ingekuwa vyema kama angesimama na aseme, nimesikia watu wangu wanapiga makelele hapa na pale, tafadhali tunyamaze. Sababu vikao vya secretary, cabinet secretaries, sijui wao wanaongea nini huko, kwa sababu haya ndio mambo pia ambayo wanafaa wazingatie, kwa sababu tumetoka kwa, tuko, ni kama tuko kwa likizo ya kisiasa.
Maana nafikiri kilichompa nguvu Moses Kuria kujibizana na naibu wa rais ni kwa sababu anasema naibu wa rais is not the appointing authority.
Yes.
Alichaguliwa na rais.
Ndio.
Na kimya cha Rais Ruto kutokana na matamshi ya mawaziri wake kinaweza kutafsiriwa kwamba anaunga mkono maadili na tabia potovu za baadhi ya mawaziri wake. Don't you think he should say something ama endelee kunyamaza?
Lakini kisheria juzi Moses Kuria alisema yeye ni acting president.
Naam.
Lakini kisheria hiyo haikubaliwi. Hiyo ni exactly.
So he's made too many mistakes already.
So probably rais ako na mpango yake. Kuna wakati unajua baba hasemi mtoto fulani ni mbaya, lakini anaangalia aone, anapatia time alafu atoe polepole aone vile ataweka, ataipanga. Hataki. Mara kwanza alikuwa anajenga serikali, lakini sasa ni wakati wa kuweka kila mfanyakazi mahali ambao anamfaa.
Kenya, kabla sijarudi kwa washirika wetu, ni kwamba Kenya ni taifa ambalo limegawanyika sana. Tumegawanywa katika misingi ya kabila, misingi ya kisiasa, misingi ya ajira, ya walala hoi na walala hai. Je, serikali hii ya William Ruto imeweza kuwaleta Wakenya pamoja kutoka ichukue mamlaka?
Mwanaisha, nitasema bado na tuko mbali sana, kwa sababu kumbuka, kabla ya uchaguzi wa mwaka jana, kitambo tulikuwa tunapiga kura kupitia ukabila, kusema kabila fulani na kabila fulani ziungane zitupatie rais. Lakini uchaguzi wa mwaka jana ilikuwa hustler na dynasty, mwenye pesa na mwenye ana pesa. Na hii serikali vile iliingia ilisema ni serikali ya hustler. Na kwa hivyo ukisema ni serikali ya hustler inamaanisha maendeleo ndio drive ya serikali.
Drive.
Lakini hadi sasa kuna vitu vingi sana rais amepromise, hata ma cabinet secretaries wamepromise, lakini hakuna kazi, hakuna mambo ambayo yamefanyika. Na ukiendelea kutusi ama kuongea maneno machafu hivyo na hakuna development, pia wananchi pale wanachoka, wanaanza kusema basi hakuna haja ya kuendelea na hii serikali
Unajua kuna kitu kimoja napendea Wakenya. Wakenya hawasahau. Wanasamehe lakini hawasahau.
Kweli ya.
Na kuna baadhi tayari wanasema matamshi haya wanangoja mwaka 2027 watamjibu Moses Kuria ama watamjibu serikali ya Kenya Kwanza katika baloti yao.
kabisa. Sina sema.
Naam, Bahajj, upande wako. Daktari amesema aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Na bila shaka matamshi ya baadhi ya mawaziri ni kwamba wameshiba mpaka kupitiliza.
Tena wameshiba kweli. Na lakini wajua jambo moja Mwanaisha, livushalo gogo.
Naam. Gogo.
Wanapokuja kuomba kura kwa wananchi maneno matamu na tafadhali nyingi, lakini wakishapata, isipokuwa wananchi si hawa, kauli yao moja tu, nendeni mtarudi huku.
Naam. Wepesi. Naam.
Hebu tusikie maoni yako, kwa sababu pia tutataka kujua kwa wakili baadaye sheria nayo ya kiboko ya watu na viongozi wanaofanya. Tuanze na nani jameni? Msichana mvulana leo? Ama nichague mwenyewe? Ha, kaka.
Hapa moja kwa moja. Naam. Simama, tupe jina lako kwa ufupi.
Asante. Kwa majina naitwa Mong'are Okiro, na maoni yangu kwanza niambie Wakenya kwa ujumla, huwezi panda mpunga ukategemea kupata mnazi.
Naam.
Kwa hivyo viongozi hawa hawa waliochaguliwa, ukiangalia rekodi yao hapo nyuma, ulikuwa unaweza kuexpect mambo yanayofanya sahi.
Naam. Naam.
Alafu ukiangalia katiba katika sura ya 6, kipengele cha kuanzia 73 ende 75, kiongozi yote katika taifa la Kenya anafaa alete heshima katika afisi hiyo, heshima kwa Wakenya, na asidunishe ofisi ambayo anafanya kazi.
Naam.
Kwa hivyo maneno haya ya Moses Kuria ukiangalia imekuwa kama flow. Juzi pia Nakhumicha alipeleka OCS akampiga transfer. Kwa hivyo serikali hii ni serikali ambayo imechanganyikiwa, na Moses Kuria kuwa mpiaro, mimi kama mimi sishtuki kwa sababu iko ndani ya serikali. Asante.
Shukran. Mwingine swali zuri.
Takuwa mtihani. Naam.
Aha, wakili.
Asante. Kwa majina ni Rotich David, mwanafunzi wa sheria katika Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Ningependa kusema shida ambayo tunashuhudia katika serikali ya Kenya Kwanza inatokana na kuwa Rais Ruto aliwacha watu tunaita technocrats, akaleta wanasiasa kukuwa ministers. Na pia tunasema samaki kioza inaanzia kwa kichwa. So serikali ndio iko na jukumu ya kujidiscipline yenyewe. Na mwenzangu Okiro amesema ukisoma kuanzia kipengee cha 75 hapo wanasema kuna ile inaitwa demeaning the office. Na wanasema ukidemean the office that a state officer holds, anafaa kutolewa kwa ofisi hiyo. So nadhani hiyo ndo jibu ya swali lako la anafaa kufanyiwa nini?
Naam.
Atolewe katika hiyo ofisi.
Pengine swali lingine moja ama mawili alafu
Tuongeze moja. Kina dada, mbona muogopa? Si kuna mawakili hapa? Haya, tenda kwa udada hapa.
wakili jamaa wa kujiamini.
Haya. Na wewe unaweza kutoa maoni yako master swali kwa viongozi.
Ile wa Kiswahili ama wa Kimombo, lugha unaambiwa za kuzungumza.
Je, viongozi wanaotoa matamshi haya wachukuliwe hatua gani? Ama wewe unaungana nao?
Naweza sema
Simama kwanza.
Simama. Siogope dada.
majina ni Kathy, mwanafunzi wa sheria katika Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Ningesema kwamba Moses Kuria kamwe maneno yake haya reflect venye wananchi wanaweza taka akuwe anasema. Hatua yenye the president should anafaa kuchukua ni atolewe ofisi,
Zungumza Kimombo tu ni sawa.
Ni?
Endelea, endelea.
Ni? Nasema ni?
atolewe kwa ofisi.
Okay. Naona sehemu nyingi Bahajj wanasema atolewe kwa ofisi, lakini wakili, sheria iliyopo hivi sasa, katiba ya Kenya, kuna kipengee ambacho kinaweza kumtoa waziri katika afisi kutokana na matamshi yake.
Yeah. Kwanza nitasema Mwanaisha kuwa katiba yetu inaruhusu kila mtu ile right ya kujiexpress, lakini pia huwezi jiexpress tu na pia kuleta matamshi ambayo yatagawanyisha Wakenya, na ndio maana kuna hizi tume kama EACC. EACC kazi yake si kushika watu ambao pesa wameiba. Ethics pia inaenda kwa matamshi ambayo wanasiasa na wale public officers wanatamka huku nje, si mambo tu ya nani ameiba pesa fulani ama pesa fulani. Na pia ukiangalia kuna ile National Cohesion and Integration Commission, ni kama wamelala kwa sababu
I'm surprised. Nilikuwa nangojea ya kwanza kureact na wamenyamaza sana.
hakuna hata statement ambayo imetolewa ya kusema haya matamshi yataleta division katika hii nchi. Na pia kuambia tu wananchi pia kuna ile bodi ya Commission of Administrative Justice. Pia mwananchi anaweza enda kupetition ile Commission of Administrative Justice, aseme hawa public officers hawafanyi mambo kulingana na vile katiba inasema.
So ni Wakenya wenyewe wamefeli au ni idara za serikali ambazo zinahusika kuwachukulia hatua na kuangalia uongozi na maadili ambao wamefeli kuchukua jukumu? Ndio maana hawa wanasiasa wanasema vile wanavyotaka, sababu wanajua hakuna mahali mtatupeleka. Daktari.
Wakati tulikuwa tumeanza constitution mpya ile ya 2010, 2013, serikali ya 2013 wananchi walikuwa wanaangalia vizuri mtendaji kazi wa wafanyakazi wa serikali.
Naam.
Unakumbuka gavana wa Kirinyaga alikuwa ametolewa ofisi akiwa waziri, na ilikuwa imetolewa, alitolewa kwa ajili ya pressure ambayo iliwekwa na wananchi kwamba kama mtu amekuwa hafanyi kazi vile inatakikana, basi lazima aache ofisi.
Naam.
Na alikuwa ametoka, sio peke yake, kulikuwa na sijui kama waziri Chirchir ama ilikuwa gani. So hawa walikuwa wametolewa na, lakini tukiendelea, mwanasiasa kama alikuwa amepatiwa kazi kwa njia ya siasa, kutoa pia ni ile njia ya siasa tu.
Naam.
Wakili anasema lazima tupatie fursa ya kujitetea, lakini kama ulipatiwa ofisi kisiasa, kutolewa, njia ya kutolewa ni kisiasa.
Naam.
Lakini tunajua vizuri kwamba rais anaweza akaamua aseme waziri fulani atoke ofisi, lakini kuna nidhamu ambayo zilikuwa zimewekwa kulingana na sheria ya constitution yetu ya 2010.
Naam.
Lazima hiyo itafuatwa, lakini kama hiyo itakuwa mrefu, uzuri ni kwamba lazima mtu kwanza atoke kwa ofisi, abaki rais, lakini step out, Tukiendelea kufanya hiyo procedural ama administrative process.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ikimalizika na yaonekano yeye hana hatia, basi apeleke ofisi ambaye yeye anafaa, sio hiyo ofisi yake ambaye alikuwa ametolewa. Kwa hutaweza kufanya ofisi ambayo uli somewhere where you have been exactly.
Ulitia doa. Lakini in their defense, kwa wale baadhi ya wanasiasa ambao wanatuma cheche za maneno, wanasema kwamba maneno niliyosema sikuwaficha, niliwaambia Wakenya ukweli ya kwamba hatuna visima vya mafuta, ndio maana bei za mafuta, sikuwadanganya. Unaona?
Lakini kuna
Alafu wanasema haijafika threshold ati ya kuzua watu kupigana, ama kuna mtu aliumizwa kutokana na ama kufeel kwamba nimetishiwa maisha kutokana na mimi kuambia waende wakachimbe visima.
Mwanaisha, mimi ni daktari wa saikolojia.
Naam.
Saizi tunapitia, kwanza naambia wanafunzi nimemaliza PhD yangu Mount Kenya.
Naam.
Sijui kama mmeniona nikigraduate huko. Saizi wananchi wako na depression nyingi ama wako na shida nyingi kulingana na maisha, gharama ya maisha, kulingana na ukosefu wa pesa ama rasilimali.
Naam. Naam.
Unakuta hakuna circulation, inflation iko nyingi, na unakuta tulitoka tu ile effect ya COVID na ile ya drought na ile ya floods, na sahii tunaambiwa already na election, alafu sahii tunaambiwa already kwamba kuna El Nino.
Yes. Na election. Yes.
Wananchi already wako na wasiwasi nyingi, alafu mwenye ambaye angepea hawa comfort aseme kwamba kama unataka we enda shimba kisima yako.
Kisima. Ama tafuta kamba jinyonge.
Yes, inamaanisha hivyo.
In a few words.
Yes, inamaanisha hivyo, na si mzuri kwa kiongozi aseme hivyo.
Yeah.
Mheshimiwa Moses Kuria, yeye ni kiongozi, tunajua yeye hapa kuna vitu nyingi anaweza akafanya ambaye inafaa nchi, lakini distractions zake ndio ziko zina overshadow ile vitu kizuri yeye anafanya.
Zina overshadow. Anafanya.
Kwa hivyo mimi ningesema moja tu, rais ako na jukumu ya kuchunga wananchi wote, hatuna baba ingine.
Naam. Naam.
Sasa kama rais ndio baba yetu, lazima wafanyakazi wake, tunasema wafanyakazi ni wetu, lakini yeye ndio ameandika hawa.
Lakini wake.
Hasa si ati wameandikwa by merit, si ati kazi imeadvertisiwa, wameapply na wakainterviewiwa by merit, yani they qualify for that position. Hapana, yeye ndio amefanya head hunting na aka-appoint hawa. Inamaanisha kwamba yeye ndio anajua uwezo wao kufanya kazi.
Ya kufanya kazi.
Kama hiyo anajua, basi lazima wakati wale watu yeye alikuwa anadhani wanaweza wakafanya kazi vizuri kutumikia wananchi, wameshindwa kufika ile threshold level ambayo ilikuwa inatakikana, then lazima rais achukue jukumu hiyo, aanze kupanga hiyo serikali tena, ndio at least tupate wananchi hao.
Naam. Tena.
Ama ukikuta wa vijana ambaye sahii wako university, wakianza kuona kwamba waziri anaongea vile anataka, vijana wetu watasema nini?
Naam. Ndio hapo sasa.
Ndio hapa unajua kuna kitu zingine unatakiwa ujiwekee kama baba ya nyumba. Kwa mfano uko nyumbani, jipe heshima uweze kuheshimika.
Jipe heshima uweze kuheshimika. Naam. Kuheshimika.
Asante sana.
Sababu muda unatupatia kisogo, lakini wakili, ndio maana kuregesha upande wa pili kwa haraka tu, ni kwamba tumezungumzia masuala ya idara husika. Surprise surprise, opposition imenyamaza. Na wao ndio wako mstari wa mbele wakisema kwamba tunapigania haki za Wakenya, wamenyamaza.
Na
Ama wakati umefika Wakenya tuanze kudanganywa basi.
ndio maana hata saizi twajiuliza hii dialogue ambayo inaendelea pale Bomas ni ya nini? Ni ya kuleta wanasiasa pamoja ama ni ya kuleta wananchi pamoja? Kwa sababu mimi najua wanasiasa na kila mtu akija pamoja pia ina create environment nzuri ya maendeleo.
Naam.
Lakini of late tumeona hata kwa matangazo dola ndio hiyo inakaribia 150. Juzi pale Embakasi wameita kazi watu 300, karibu watu 1000 wametokea.
Wamejitokeza
Na hawa watu ukiwaongelesha vibaya waende pale nyumbani watakubali kweli wako na rais ama wako na viongozi? Kwa hivyo ni wakati hata hizi idara husika, hii National Cohesion, hakuna statement wametoa ambayo tunajiuliza ni idara za kisiasa za kumserve president ama zinaserve watu.
watu.
Na swali ambalo tunafaa tukitoka hapa tunajiuliza ni sisi wa Kenya, nani ndio shareholder? Sababu ni sisi wa Kenya wote, ule mwenye hakupiga kura, mwenye alipiga na mwenye mtu wake alishindwa, sisi wote ni shareholders. Na siasa ikiisha tunaendelea mbele, tunasaidiana, hata watu wanaoana, sababu unity ni kitu muhimu sana kwa nchi kuendelea.
Naam. Naam, nikirudi kwa shirika langu, swali langu pengine kwao, kwa sababu kwa dakika za kuhesabu, Ni kwamba mambo yalivyo hivi sasa, matamshi ya mawaziri, matamshi ya baadhi ya viongozi, idara ya serikali, mambo yalivyo katika serikali ya Kenya Kwanza hivi sasa, je, watayakumbuka mwaka 2027 wanapokuwa wakipiga kura?
Kwa sababu kuna mtaalamu mmoja wa China ameshasema kwamba viongozi tunaowachagua ni picha halisi ya sisi.
Sisi tulivyo. Naam.
Asante sana Mwanaisha. Mi naitwa Generali Sam Marinda and I like to give my views.
Yes.
The main purpose of leadership or the art of leadership is to instill hope in your fellows. And a leader, the actions of a leader should inspire others towards being more productive. So the question that I'll give to fellow Kenyans is, are the words or the sentiments of our leaders that we have in the regime today, are they really inspiring fellow Kenyans, or are they diminishing the hope of Kenyans? Because a number of Kenyans were perturbed, if not bewildered, by the major sentiments that were said by these various leaders. And we have, is it that, and I'll ask Wakili here, is the freedom of expression, is it overused in Kenya, or are we using that freedom badly? And come 2027, let me tell you, these words, we've taken them to the bank, and we want to assure them that we will be there no matter what.
Wow. Next, kwa haraka, kwa ufupi kumalizia.
Haya, wakumalizia tuhesabu kura.
Kwa majina naitwa Tony Blair, na swali yenye Mwanaisha ameuliza ni kwamba come 2027 wananchi watafanya lipi kuadhibu hawa viongozi? Nitasema wakili alisema kuongelea about our institutions. Ukiongelea profesa mmoja anaitwa Professor Goldman, anaongelea apart from the three arms of the government, we have a fourth arm that is called independent institutions. Hizi the four arms of the government, as Professor naweza sema, zinafaa kuwa zina check on each other, zina make each other kuwa accountable. Hatuwezi kuwa na an executive which has gone to bed with the legislature. What is the fate of Kenyans when the executive has gone to bed in the legislature? Na maneno pia yanasemekana kule kuwa our judiciary too is also under the bed or at the door, almost going to bed with the executive. Our whole government is in shambles. We need reassurance from the government, and if not so, 2027 will be there no matter what.
Yeah. Okay. Naam, kumalizia daktari.
Ni mzuri wa vijana wetu wameweka vizuri jinsi ambaye kiongozi anatakiwa.
Should they forgive and forget?
No, I think kwanza kuna kitu muhimu alisema, freedom expression. I think it is important for Kenyans to know that in the constitution, the issue of freedom of communication or freedom of expression refers to outside the framework of being engaged in certain institution. If you are employed in TV47, you have no freedom to speak the way you want. You are controlled by the institutional regulation.
Kuna regulations, conversation, yes.
So those who are in leadership and they have been given, they have no freedom of expression. That we should know. Alafu ile ya pili ni kwamba 2027 ikikuja, Wakenya, unajua mimi ni mwanasiasa, nilikuwa nimepigania kiti ya bunge huko kwetu.
Naam.
Sikuwa nimepata, lakini nimejaribu. Kuna kitu ambaye wanasiasa wanaambianga Wakenya. Umeona kama vile, umeona vile nyoka inatoanga ngozi alafu anakuwa mpya.
Inaitwa magamba. Naam.
2027 ikifika, sisi wanasiasa tutatoa ile sahihi tuko naye, tutakuwa mpya. Wananchi hawa wanasahau sana, wanaanza kuangalia kwamba mtu yangu, hawaangalii mtendo yake ni nini.
Naam. Aha.
Hiyo ndio ile shida tutakuwa nayo.
Naam.
Sidhani kama Wakenya kisiasa wataangalia mtu waone, waseme kiongozi fulani hakuwa inaitwa nini?
Wajibika.
Kuwajibika.
Hakuwa amewajibika, ndio tusichague kwa hiyo kazi, ama amewajibika ndio tupatie kazi fulani.
Naam.
So inamaanisha kwamba 2027 iko mbali, lakini Wakenya lazima wajiandae.
Naam. Iko mbali lakini iko karibu.
Sisi wanasiasa tusiwapeleke tena njia ambaye haitafaa hawa mwaka 5 ingine.
Naam. Naam. Naam, wakili, kumalizia parting shot. Wanaanza kugonga gogo hivi polepole wakisikiza mlio. Parting shot yako ni gani?
Mwanaisha, mi kenye ningesema ni 2027 bado ni mbali. Ningependa Rais Ruto Akuwe mkakamavu na aseme anaona Kenya anafanyika na waambie watu wake kuwa haya maneno yatagawanyisha nchi.
Naam.
Na lugha, the best language ya wananchi ni maendeleo. Wananchi wakiona barabara zinajengwa, wanaona hospitali pale supply iko vizuri, hauwezi hata wewe uende uongee Kenya unaongea, hakuna mtu ata complain.
Lakini maendeleo huku kunidunisha, nitajua thamani yake kweli? Unanipatia chakula na matusi juu, ama nataka kula unanigonga mkono, ina raha gani?
Na ndio maana tunasema Mheshimiwa Rais Ruto, kuna ile Public Officers Ethics Act, hiyo ndio ina govern expression rules za vile hawa officers wanafaa wajiendeleze.
Mwanaisha.
Naam.
Pia wanafaa waketi, hata kama ni training, waonyeshwe jinsi ya kuongelesha wananchi.
Onyesho ya wananchi. Naam.
Basi wacha tufanye hiyo training.
Na tuko wengine tuko tayari tukawafundisha mafunzo mawili matatu.
Yeah. Kweli.
Mtazamaji, ningependa kuendelea lakini ndio unanipa kisogo, kwa hivyo sina budi kuregesha upande wa pili kwa haraka tu kwa mwenzangu Bahajj kumaliza.
Kura haraka upesi. Mwananchi ni mwananchi na siku zote wajue si mbali mla chake afilisiki. Tumeuliza wananchi kura maoni ya kwamba je, viongozi kama hawa akiwemo Moses Kuria na wenzake watolewe mamlakani wanaotoa matamshi haya? Kura maoni ndio hiyo. Tupate ya kwanza. Huyu anasema atolewe, to be removed, atolewe. Huyu asema yeye ndio atolewe.
Naam.
Huyu amesema asitolewe.
Haya.
Huyu amesema atolewe.
Naam.
Ndio ondolewe, ndio.
Ndio nyingi.
Hii hapa ndio pia.
Ama watupe kwa mikono.
Alafu atushamalizia na Moses Kuria atolewe, na hii amesema atolewe.
Naam.
Kwa hivyo kwa kura maoni mmoja amesema asitolewe pamoja na wengine watakaofanya hivyo. Alafu tuhesabie zako.
Zangu 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
1 2 3 4 5 6 7 8.
Naam.
Hiyo kwa ishara tu ya kura maoni ya Wakenya. Wanasema viongozi aina hiyo kama Moses Kuria wapigwe kalamu Mwanaisha.
Naam. Kalamu. Na basi kufika hapo hatuna budi kumaliza kutoka hapa studioni kwetu. Wageni wangu Daktari Harun, asante sana kwa muda wako, na vile wakili, maneno
Asante sana.
Asante sana.
mazito hayo. Watu wajipange ama round hii watapangwa.
Asante sana.
Watapangwa wao.
Naam.
Kibwagizo kitakuwa leo ni hiki: hata ukakataa kukua, kuzeeka utazeeka, na watu watarudi kule 2027 si mbali.
Naam. Na lakini bwana ng'ombe azeeki maini bwana.
Mwenye nchi mwananchi. Raundi hii hawa watu hizo hasira walizonazo debeni. Shukrani sana kwa kutazama, hatuna la ziada.
Na usiku mwema, asanteni.